Siku ya tarehe 20 April mwaka 2019, binti wa Kisouth Africa aitwaye Naledi Lethoba anachukua muda wake kuposti picha yake kwenye ukurasa wa Facebook, kisha anaambatanisha na maneno yanayosema nukuu, ukurasa wa 21 wa maisha yangu, asante Bwana Yesu kwa zawadi ya uhai wa milele, mwisho wa nukuu. Binti huyu hakujua kuwa mwezi huo ambao yeye anasherehekea kufikisha miaka 21 kiuhalisia ndio mwezi wa mwisho wa maisha yake. Nini kinamkuta binti huyu? Ungana nami kwenye ulimwengu wa uhalifu, na mimi ni Detective Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla sijakupeleka kwenye tukio halisi ambalo litaondoa maisha ya binti huyu kikatili, naomba nikurudishe mpaka mwaka 1998 siku ya April tarehe 20, ambapo binti huyu alikuja duniani huko katika eneo linaloitwa Bothaville nchini Afrika ya Kusini. Binti huyu alilelewa kwenye familia nzuri kabisa ya wachamungu, na inasemekana walikuwa wakisali katika kanisa la Bushiri ambalo lipo kilomita kadhaa kutoka eneo walilokuwa wakiishi. Kwa hiyo kila Jumapili walikuwa wakisafiri kwenda kufanya ibada. Binti huyu pia alikuwa akifanya vizuri shuleni na watu wanasema alikuwa akipenda sana fashion, lakini pia alikuwa akifuatilia trendi mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea. Na hata wakati kuna trendi ya watu kuweka dhahabu kwenye meno yao, binti huyu aliwaomba wazazi wake wampe fedha ili akaweke dhahabu kwenye jino lake moja la upande wa kulia na lingine la upande wa kushoto. Lakini pia binti huyu alikuwa anapenda sana tatuu, hivyo hakutaka kupitwa, akaweka tatuu moja kifuani. Baada ya kufanya vizuri katika elimu yake ya msingi, akaenda sekondari na hatimaye akatakiwa kwenda chuo. Wazazi wake wakamshauri kwa nini asichukue mwaka mmoja kupumzika ndipo aende chuo, lakini binti huyu alikuwa anapenda sana shule, hivyo akaamua kujiunga mwaka huo huo baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari. Akajiunga na chuo cha Welkom ambako alikuwa akifanya vizuri sana. Mwaka wa kwanza alifanya vizuri, mwaka wa pili pia akafanya vizuri, lakini katika mwaka huu wa pili akakutana na mtu ambaye wamezidiana miaka miwili. Mtu huyu anaitwa Obedi Leshoro, kijana wa umri wa miaka 19 na Naledi alikuwa na umri wa miaka 21. Wawili hawa baada ya kufahamiana wakapendana, wakaanza mahusiano. Japo walikuwa na mahusiano ya miezi kadhaa, watu wanaowafahamu na kuwaona walisema kwamba watu hawa walikuwa ni kama watu walioishi kwa muda mrefu sana, walikuwa wakipendana. Sasa kwa kuwa chuo kilikuwa kwenye mji wa Welkom, tofauti na kule Bothaville ambako Naledi alizaliwa, wazazi wake wakamwambia inabidi utafute hostel uweze kuishi. Hivyo Naledi alikuwa anakaa kwenye hostel fulani. Obedi yeye alikuwa anakaa nyumbani kwa sababu nyumbani kwao kulikuwa kule kule mji wa Welkom. Hivyo ili waweze kukutana na kufanya mambo yao na kuongea, Obedi alikuwa mara nyingi akienda hostel ambako Naledi alikuwa akiishi. Na watu waliokuwa wakifanya kazi maeneo ya hostel wanadai kijana huyu alikuwa ni mwenye aibu sana. Alikuwa ni mkimya na mara nyingi alikuwa anapenda kuinama chini, mwenye aibu, hivyo hata walikuwa wakimuongelesha ni mtu ambaye anaonekana hana mambo mengi sana. Sasa turudi siku ya tarehe 20 Aprili mwaka 2019 na tusogee wiki mbili mbele, ambapo ni katikati kidogo au tuseme mwanzoni wa mwezi wa tano. Binti huyu akiwa ametulia hostel, Obedi alienda na kukawa na ugomvi kati yao. Obedi akawa anamtuhumu Naledi kwamba amemchiti na Ledi akawa anakataa, lakini Obedi alikuwa haamini kama mtu aliyempenda ameweza kumchiti, hivyo akaondoka kwa hasira akarudi nyumbani kwake. Lakini akiwa kule nyumbani hakutulia. Anasema kwamba kulingana sasa na alivyokuja kueleza baadaye katika ukiri wake, anadai alivyofika kule alikuwa na hasira sana, akaona hawezi kutulia, hivyo akampigia simu Naledi akamwambia hebu nakuja ili tuyaongee vizuri. Kijana akachukua gari ya baba yake kama kawaida, akarudi hostel ambako anaishi Naledi. Baada ya kufika hostel akamwambia Naledi, njoo, niko nje, ingia kwenye gari. Naledi bila kufikiria akaingia kwenye gari, si mtu wake, wamezoeana, hakuna shida yoyote. Akajua wanaenda labda kutembea kidogo wakasolve mambo yao. Kama kawaida, kijana akaondoa gari. Ameondoa gari akaenda kidogo nje ya mji. Baada ya kufika nje ya mji, wakatoka nje ya gari. Kijana Obedi akaanza kumhoji Naledi, kwa nini umenichiti? Kabla ya Naledi kuanza kujitetea, kijana akachomoa kisu na kuanza kumchoma, akamshambulia mara kadhaa. Naledi pale pale akapoteza uhai. Kijana Obedi hakuishi hapo, akauchukua mwili wa Naledi akaupakia kwenye gari, akaenda mpaka kituo cha mafuta akanunua petroli, kisha akatoka tena nje ya mji ambako alikwenda akautupa sehemu mwili, na kabla hajauacha alijua kabisa binti huyu ana tatuu kifuani mwake ambayo imeandikwa jina lake, yani jina la Naledi pamoja na mwaka aliozaliwa. Hivyo akajua kabisa hivi ni vitu ambavyo vitafanya watu wautambue mwili huu ni wa nani. Hivyo akaamua kukata ile sehemu ambayo ina tatuu, lakini pia akamkata matiti yote mawili, halafu akamchoma kisu shingoni na akakiacha hapo hapo. Kisha akaondoka moja kwa moja akaelekea car wash, wakaiosha gari akairudisha nyumbani.
Baada ya kurudisha nyumbani gari, akaenda kule hostel kwa Naledi. Alivyofika kule akawakuta rafiki zake wa Naledi, akaanza kuwauliza, je, Naledi amerudi? Rafiki zake wakamwambia hapana, maana tulikuona wewe ukiondoka naye. Baada ya kujua kwamba walimuona wakati anaondoka na Naledi, akaanza kusema tuliachana sehemu fulani, hivyo nilijua kwamba amerudi. Rafiki zake hawakutilia maanani sana, kwa sababu si jambo geni kwa Naledi kuchelewa kurudi hostel. Bila aibu, kijana Obedi akaendelea kuuliza watu ni wapi alipo Naledi, kana kwamba hajui alichomfanyia. Baada ya kuuliza na kila mtu kudai kwamba hafahamu wala Naledi hajarudi hostel, akaamua kuondoka. Lakini binti huyu ni mpendwa wa wazazi wake na mara nyingi wanampigia simu na pengine hata mara kadhaa kwa siku, na haikuwa kawaida kwake kutokupokea simu kwa siku nzima. Hivyo wazazi wake walikuwa wakimpigia simu mara kwa mara, lakini hawakumpata binti yao. Jambo hili likaanza kuwapa wasiwasi sana. Wakazidi kupiga simu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hawampati binti yao. Wakaona isiyo shida, wakafunga safari kutoka Bothaville wakaenda mpaka Welkom. Baada ya kufika hostel na kuulizia, kila mmoja anasema kwamba hatujamuona Naledi kwa siku kadhaa sasa. Wakaona kabisa hapa kuna jambo linaendelea, hivyo wakaamua kwenda polisi na kuripoti kuwa wamepotelewa mtu. Wakiwa polisi, wakaanza kufuatilia na kutafuta kila eneo ili kuweza kujua Naledi amekwenda wapi, maana alikuwa hapokei simu, lakini pia hapatikani katika maeneo ambayo alitakiwa kuwepo. Baada ya kuzunguka kwa siku nzima bila mafanikio, wazazi hawa ikawabidi warudi tena Bothaville, lakini katika mafaili walioacha polisi wakaandika namba ya shangazi yake Naledi ambaye anakaa eneo la Welkom. Basi siku zikaendelea kupita, huku kila siku kijana Obedi akiendelea kwenda hostel na kuulizia Naledi amerudi, Naledi amerudi. Na wakati mwingine mashuhuda wanasema alikuwa akienda huku analia akimuulizia mpenzi wake. Watu wengi wakawa wanamuonea huruma kijana huyu, wakidhani kwamba inawezekana anaumia sana kwa kupotelewa na mpenzi wake, wasijue wanayeongea naye ndiyo muuaji mwenyewe. Basi siku zikaenda mpaka ilipofika siku ya tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2019, ambapo polisi wanaokuta mwili wa binti umetupwa, lakini pia umeumizwa vibaya sana, na kubwa zaidi, mwili huo umechomwa. Kumbuka Obedi alinunua petrol alipokwenda kituo cha mafuta, hivyo aliuchoma kidogo mwili ule, japo haukuteketea wote. Sasa polisi baada ya kuangalia kimo cha mwili ule na kuangalia sifa zake, wakagundua mwili huu unaweza kuwa unafanana kabisa na sifa ambazo tulitajiwa na wale wazazi kuhusiana na binti aliyepotea. Hivyo wakaamua kumpigia simu shangazi yake Naledi ambaye namba yake ilikuwa imeachwa kwenye fomu ya mtu aliyepotea. Baada ya kumpigia simu shangazi, akaenda kuangalia ule mwili, lakini kwa jinsi ulivyoharibiwa hakuweza kujua kama ni Naledi. Hivyo akaamua kuwapigia simu wazazi wa Naledi ambao wako Bothaville. Hivyo kama kawaida wakasafiri mpaka Welkom. Baada ya kufika, kila mmoja hakuweza kutambua mwili ule kwa sababu kitu pekee ambacho wangeweza kukiangalia ni tatuu. Baada ya kuangalia eneo la tatuu, wakagundua kwamba hakuna tatuu. Kumbuka Obedi alilinyofoa lile eneo lenye tatuu. Lakini mama yake akakumbuka kuna detail moja ambayo inaweza kumsaidia kumtambua binti yake. Akamfungua mdomo ili kuangalia meno yake. Kumbuka binti huyu alikuwa na meno mawili ya dhahabu. Baada ya kuangalia na kuyakuta meno ya dhahabu, mama huyu aliishiwa nguvu kwa kujua kwamba yule aliyemuona amelala chini hakika ni binti yake. Haraka sana taarifa za kuuawa kwa Naledi zikaanza kusambaa. Kila mmoja alikuwa akisikitika sana, na hata wanafunzi wa chuo walichokuwa wakisoma wakaanza kuandamana ili kutaka kujua ni nani aliyehusika na mauaji hayo. Wakazidi kuvishinikiza vyombo vya dola kuweza kumtafuta mhusika wa mauaji hayo. Wakati wote huo bwana Obedi alikuwa akiendelea kuomboleza na watu wengi walikuwa wakimpa pole bila kujua yeye ndiye aliyehusika. Sasa baba yake Obedi wakati anaikagua gari yake akashangaa kukuta kuna damu. Hivyo ikabidi amhoji kijana wake kwamba okay, gari yangu mbona ina damu? Baada ya kumuuliza kwa muda mrefu, kijana ikabidi afunguke ukweli na akamweleza mzazi wake kila kitu alichokifanya. Mzazi wake akajua kabisa huu ni msala mkubwa sana, hivyo akaamua kumchukua kijana wake akampeleka polisi. Baada ya kufika polisi, kijana akakiri kwenye kila alichokifanya. Baada ya wazazi wa Naledi kupata taarifa hiyo, kwanza walishangaa kujua kwamba muuaji alikuwa ni mpenzi wa binti yao. Walishangaa kwamba binti yao alikuwa ameshaanza kujihusisha na masuala ya kimapenzi. Baada ya taratibu zote kufanyika na kijana Obedi kuweza kukiri mbele ya polisi, haikuchukua muda, kesi yake ikapelekwa mahakamani, ambako pia ilichukua miaka miwili, yani kutoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2021 ili hukumu iweze kutolewa. Lakini jambo ambalo liliwahuzunisha wengi ni namna ambavyo mahakama ilitoa hukumu hiyo. Kumbuka kijana huyu sasa ana miaka 21.
Na wakampa miaka 15 tu jela, tena kukiwa na uwezekano wa kupewa msamaha, yani 15 years of imprisonment with the possibility of parole. Ina maana kwamba anaweza akatoka hata baada ya miaka 7 tu, na hata kama atatumikia kifungo chake cha miaka 15 atatoka jela akiwa na umri wa miaka 36 tu. Jambo hili wengi waliona kabisa haliendani na kile alichokifanya. Hivyo hii ni moja ya kesi iliyohuzunisha wengi sana Afrika Kusini. Kupitia kesi hii, kila mmoja anatakiwa kujua kwamba anatakiwa kufahamu uhalisia au tabia za mwenza wake kabla ya kuwa comfortable kuwa naye karibu au kwenda naye katika maeneo ambayo hamjawahi kwenda. Mimi naitwa Detective Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.